Chama cha DCP ni chama cha Wameru kwa sababu mimi mwenyewe ni Mumeru. Kwa hivyo, hata huwezi uliza ati chama ya Wameru ni gani. Huyu Rigathi Gachagua, kiana kia mwari, mimi ni mtu ya hapa Meru. Number two, hatuwezi kuwa na vyama ndogo ndogo. Hapo ndio tutaangukia mtego. Jambo moja ilifanya mimi nakosana na William Ruto. Alitaka kugawa mlima mara mbili, Mount Kenya East and Mount Kenya West, ndio atukalie vile Moi alitukalia miaka 24. Alitumia huyu Soprano na huyu gavana wa Embu kugawa Mount Kenya East and West. Ndugu yangu, tangu zamani, sisi watu ya mlima, nyungu yetu ndio iive, mawe yetu ni tatu: Mkikuyu, Mwembu, Mumeru. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Pale katika serikali kuu, lazima mnapigania rasilimali, lazima mnapigania eneo, na utaweza kupigana kama uko na nguvu. Tukigawanya mlima, tuseme chama ndogo ya Meru, ingine ya Embu, ingine ya Mkikuyu, tutatawanywa. Sisi tutafaulu kama watu ya mlima tukiwa na chama kimoja kiko na nguvu, inashirikisha sisi yote vile tumekaa tangu zamani. Unajua ile faida tumepata siku tulishikana Wakikuyu wa Embu na Meru kupigia Mwai Kibaki. Ile faida tumepata, tumeshikana kupigia Uhuru Kenyatta. Huyu William Ruto, mimi nilikataa mambo yake. Nilipoona njama yake ya kupiganisha watu ya Mount Kenya East and West. Sisi tangu zamani, hata kabla hajakuja hapa kwetu, tulikuwa tunaketi tukiwa watu moja. Yeye ndiye ameanza kutuambia ati iko East, iko West. Na tangu zamani tumekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo mimi nataka kusema hiki chama nitaunda niunganishe watu wetu kwanza. Na ndio nimetoka hapa baada ya kuunganisha mlima, nimeenda kutafuta makazi. Nimeenda Ukambani, nimetafuta marafiki. Nimeenda Pwani, nimetafuta marafiki. Wiki ijayo naelekea Kisii, naelekea Mulembe Nation. Kwa sababu hatuwezi faulu tukiwa peke yetu. Lakini ndio tukuwe na nguvu katika serikali ambaye tunaunda, lazima tukuwe na chama moja iko na nguvu ambaye inashirikisha watu yote ya mlima. Mambo ya rais kuja kesho.
Kidogo kabla tuingia kwa ya rais, mheshimiwa, bado sijatosheka. Ningwitikia kinya Mumiru uria uri njomba kwithira, najua wanakupenda kwa sababu mimi nimekuwa kwa redio kwa miaka mingi na wakipiga simu wanakupenda. Lakini hakuna vile utasema DCP, wewe ni Meru. Tungependa kujua Wameru mumeandikiana kuna kitu watapata ama hakuna kitu watapata? Kwa sababu unasikia former governor Kawira anakuja na chama yake next month. So akija na chama yake, Wameru wakisema pengine waende kwa hiyo chama, na nyinyi mkizunguka tumbageni na at least na chama moja. Mheshimiwa Mpuru Aburi ako na chama, Peter Munya ako na chama. Kwa nini tukubali ni DCP ndio itasaidia Meru? Ni nini mumeandikiana MOU?
Unajua, watu wa Meru ni watu werevu na si wajinga, ni watu wanaona mbali. Wameru wataangalia hao viongozi, ni kiongozi gani ako na ushupavu na umaarufu wa kupigania watu wa Meru, wa kupigania watu ya mlima. Ni kiongozi gani ambaye amekubalika nje na jamii zingine? Ni kiongozi gani anaweza pata kiti pale juu kwa serikali kuu achunge mambo yao? Wakiamua ni Rigathi Gachagua, lazima Wameru, kwa sababu ni watu werevu, waunge mkono, wampatie nguvu, asiende serikali akiwa uchi. Kwa sababu akienda pale bila wabunge, aende pale bila watu ya kumshikilia, itafanyika vile William Ruto ametufanya. Na hiyo ndio kitu ambaye tumejifundisha ya kwamba siku ingine hatutaenda kwa serikali kushikana na mtu ingine bila kuwa na chama chetu kiko na nguvu na wabunge ya kutosha ya kuchunga interest zetu kama jamii. Na mimi sina shida Mheshimiwa Governor akitaka kuanzisha chama yake, atauza chama yake. Mheshimiwa Peter Munya akitaka kuuza chama yake, atauza. Hata last election alikuwa na chama.
Lakini Wameru walisikiza vile tuliwaambia. Mimi sipingani na mtu yeyote, lakini mimi usiniambie niuze chama ya mtu mwingine, mimi nauza yangu, si ndio?
Eh, ni ukweli.
Mimi nimekuwa hapa leo na maelfu ya watu, na kesho na kesho kutwa, kila mtu auze chama yake. Lakini hawa watu wa Meru ni watu werevu, ni watu waangalifu, wanajua ni chama gani iko pahali inaenda. Wataangalia vile nilikaribishwa Ukambani. Mimi niko na mkataba na Kalonzo Musyoka, niko na mkataba na Fred Matiang'i, niko na mkataba na watu ya Pwani. Wameru wataangalia ni chama gani iko katika ile mlengo ambaye itapata serikali kubwa ya kuchunga mambo yao, alafu wataamua ni kiongozi gani. Wakiangalia wataona ako na sura ya kitaifa, ni kiongozi gani mwanaume kamili ama mwanamke kamili ambaye atachunga interest zao na kusipigania tukienda mbele. Hiyo ni uamuzi ya watu ya Meru.
Meru uko na mkataba na nani ndio tutoke hapo? Meru uko na
Hatuwezi sasa, ndio tumeunda chama, ndio tunauza. Uchaguzi uko mbali. Captain Mithika Linturi ndio National Organizing Secretary ya chama cha DCP, ako pale. Tuko na Bishop Barnabas Mkenthi ako pale, ndio in charge wa ile caucus ya religious leaders. Tutaendelea kulete watu wa Meru wakuwe pale katika chama cha DCP.